Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi mdau wangu Hot Chamber? Hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribisha kwa mara nyingine na kwa wakati mwingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa, na kuletea hot news kila siku masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii. Basi kazi yetu ni kuletea kwa ukaribu zaidi zile stories zote kuhusiana na masaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia current issue, breaking news na vitu vyote vinavyoendelea katika nchi yetu, ndani ya nchi yetu, lakini pia hata nchi za jirani. Bana, ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na hope you all know that kwamba leo ndo safari ya mwisho ya kumpumzisha mpendwa wetu Reginald Mengi ndio imeshaishia. Sasa katika haya matukio yanayoendelea hapa, kuna tukio moja ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia siku ya jana, kuanzia siku ile ya juzi, I mean pale ambapo ile kauli ya RC Makonda, mkuu wetu wa mkoa Makonda alipoitoa, alipokuwa akihutubia, alipokuwa akiongea kutoa wasifu wake wa mwisho kwa marehemu na vitu vingine kama hivyo, kuna mambo fulani hivi ambayo ameyasema au aliyasema ambayo kidogo imeonyesha kama ni tungo tata au kauli tata ambazo hazikueleweka vizuri kwa masikio ya watu. Unajua always huwa anasema kwamba unaweza ukaongea kitu lakini wale wapokeaji wanaweza wakapokea in positively or negatively. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamepokea wao wameiona kama ni kauli ambayo ni kama ya kiubaguzi na vitu kama hivyo. Kwa kutokana na kauli hiyo zilizohusisha kabila la Wachaga kwamba ni ajabu Mchaga kutoa fedha kwa walemavu zilizotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati wa kumwaga Reginald Mengi katika ukumbi wa Karimjee bana, ambao umezua gumzo. Kuna maneno fulani amesema ni ajabu sana Mchaga kutoa fedha kwa walemavu, au ni ajabu sana Mchaga kutoa pesa yake kuwasaidia watu, kutokana na kwamba inazoeleka kwamba Wachaga ni watu ambaye wana pesa lakini ndio wabaili sana katika kutoa vitu vyao. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia huo msemo kwamba Wachaga huwa ni wabaili. Kwa huyu mkuu wetu Makonda, Paul Makonda, akasema kwamba ni ajabu sana Mchaga kutoa vitu kama hivyo, lakini akamsifia Mengi kutokana na roho yake. Yaani Mchaga lakini hakuwa mchoyo, hakuwa mbaguzi, hakuwa na vitu kama hivyo kwa upande wake yeye. Mimi ndio nilimuelewa hivyo, lakini watu wakaiona hiyo tungo ni tata kidogo, ikaleta mtafaruko kidogo. Sasa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe, sasa yeye amekemea kauli za ubaguzi wa dini, rangi, ukabila na kisiasa wakati akitoa naye salamu zake za rambirambi katika ibada ya kumwombea aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni za IPP Reginald Mengi ambalo limefanyika mapema leo katika usharika wa Moshi mjini. Na huyu Freeman Mbowe ametoa kauli yake kwamba yani naye amekemea hivyo vitu kwamba sio vizuri jamani, mambo kama haya yatokee, sio vizuri kabisa. Inapotokea kiongozi anasema mambo kama haya, na nukuu maneno yake aliyosema Freeman Mbowe, amesema kwamba kipekee kabisa na mnisamee jambo ambalo limetukwaza wengi. Kitokea kiongozi akatoa kauli ya kubeza kabila fulani, tukaanza kubaguana na makabila au dini, sio mambo mema, tuungane kukemea. Freeman Mbowe amesema maneno hayo hapo katika naye katika harakati za kutoa yake machache kwa marehemu jinsi alivyokuwa anamfahamu, lakini akaamua kuanza na kusema hayo kutokana na ile kauli kidogo imeona kama ni kitu fulani hivi, kama RC Makonda amesema kwamba yani kama amebagua kitu fulani hivi kwamba hawa Wachaga huwa hawana tabia hizo, Wachaga huwa ni wa nani sana wa mambo hayo, kwa kama ubaguzi fulani hivi. Kwa ni issue ambayo imekuwa ikiongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wake huyu Bashiru Ali, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, huyu Dr. Bashiru yeye amemwombea msamaha huyu Paul Makonda na kusema kwamba baba askofu, hatujafanya kazi ya kuandaa vijana wetu kuwa viongozi bora, sasa tunavuna matunda yake. Naomba nimwombee msamaha kijana wangu Makonda, nilimsema sana Simiyu mara ya kwanza akaja ofisini analia, ameanza kujirekebisha. Naomba nimwombee msamaha kijana wangu Makonda, hii ni mara yangu ya pili nimemsema hadharani. Huyu ni Bashiru Ali, katibu wa Chama cha Mapinduzi, amesema hivyo na amemwombea msamaha kutokana na kwamba huyu Askofu wa Diocese ya Kaskazini, Mheshimiwa Frederick Shoo. Askofu huyu alipokuwa ndio aliongoza ile ibada rasmi ya pale mjini Moshi, akasema kwamba tuache, kuna maneno ambayo aliyasema kwamba unatakiwa uandae watu kuja kuwa viongozi bora. Sasa huyu ndo ameamua kunukuu maneno yake na kusema kwamba huyu Bashiru, Mheshimiwa Bashiru ameamua kunukuu maneno ya askofu na kusema kwamba askofu, hatujafanya kazi ya kuandaa vijana wetu kwa viongozi bora, na ndio maana tunavyoona matunda yake sasa. Tumemchagua huyu RC kuwa RC wetu, lakini ndio hivyo kwamba ana vijitabia fulani, na hii inaeleweka kwamba sio mara ya kwanza RC kufanya vitu kama hivyo. Kwa upande wake yeye amemwombea msamaha huyu Dr. Bashiru, alisema anaomba msamaha kwa niaba ya RC Makonda. Then baada ya hapo mkuu laimini huyu Frederick Shoo, Askofu Frederick Shoo amefanya upatanisho wa Makonda pamoja na Mbowe. Mkuu wa KKKT Frederick Shoo wa Dayosisi ya Kaskazini amempatanisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na mbunge wa Hai Freeman Mbowe. Inaonyeshwa kukerwa na kauli ya RC Makonda kwamba hakutegemea kuona Mchaga akisaidia walemavu kama ilivyokuwa kwa Dr. Reginald Mengi. Kauli kwa kweli imekuwa ni kitu kidogo kimeleta utata, na hata kwake vile vile askofu amekemea sana hiki kitendo cha kusema watu, cha kejeli kejeli na vitu kama hivyo. Ni kauli ambayo imeleta utata kidogo. Kwa wewe mtumishi kafanya lake la upatanisho, ameamua tu kufanya hivi ili isionekane kwamba ni mtumishi wa Mungu amesimama pale afu hajafanya upatanisho wakati kuna vitu viwili ambavyo haviko sawa. Hivyo kwa upande wake yeye amefanya upatanisho. Kwa baada ya hapo mkuu wa KKKT Askofu Shoo aliwaita RC Makonda, yani akawaita na Freeman Mbowe, akisema hiyo ni ishara ya kusameheana na maridhiano na kuwataka wapeane mikono. Baada ya kupeana mikono, RC Makonda alizungumza na kusema kwamba hakuna nia mbaya ili kutafsiri, ila tafsiri imeleta shida, hivyo akaomba radhi kutokana na tafsiri. Na nukuu, baada ya kupatanishwa RC Makonda akapata muda na yeye wa kuongea, amesema kwamba nafikiri labda tafsiri ndio ilikuwa shida, nimemsifia Mchaga mbele ya Wachaga wenzake, nitaendelea kuenzi na kuheshimu mchango wa Dr. Mengi katika kuhudumia watu wenye ulemavu katika mkoa wa Dar es Salaam. Haya ni maneno ya RC Makonda na akaomba msamaha, labda ameongea yeye vile kaona yuko sawa, kumbe tafsiri huku watu mapokeo yamekuwa kidogo ni hasi, sio chanya. Kwa ndio hivyo bwana, unaweza kuongea kitu ukajiona wewe umeongea sawa, kumbe wenzio huko akalipokea kivingine. Lakini bana, isee, mambo mengi muda mchache. Sasa hivi matukio kila muda, ndio maana watu wamekuja na ile kauli ya kwamba mambo mengi muda mchache. Yaani limekuja la huyu linakuja wewe. Kama within this week jamani, lilikuja ile jambo la huku Diamond Platnumz katoa wimbo wa Inama, huku Zari the Boss Lady anakuja nchini TZ, huku kapatikana msiba wa Reginald Mengi, huku kwa upande mwingine ikafahamika kwamba mke wake kuna ameingizia mkono kwenye kifo cha nani. Haijakaa sawa mazishi, huku taratibu za msiba zinaendelea, Gwajima naye katoka na lake. Hatujakaa sawa. Leo hii tunaisolve issue ya nani, I mean RC Makonda pamoja na Freeman Mbowe. Jamani, jamani, usikute kesho tena au ghafla bin vu baada ya muda mchache tu likaibuka lingine tukasahau kabisa ili la askofu pamoja na nani, pamoja na Mbowe pamoja na RC Makonda. Jamani, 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 mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Lakini vile vile miongoni mwa maneno vile vile aliyosema Askofu Frederick Shoo, amesema kwamba Dr. Reginald Mengi na mkewe Jacqueline Ntuyabaliwe walirudi kundini katika usharika wao wa nyumbani. Kwa sisi wa Kristo, kama mtu ametambua kosa lake na akatubu kwa Mungu, wewe mwenye dhambi kama mimi ni nani hata basi uhukumu? Haya maneno ameyasema Frederick, I mean, aliyosema Frederick Shoo askofu, nimeelewa kutokana na kwamba Makonda ametambua kosa lake, japokuwa yeye amesema kwamba aliyasema tu kwa uzuri, ila vile mapokeo ya watu walivyoyapokea kwamba wameona kama ni kitu fulani hivi, tafsiri imeleta shida kidogo, hivyo akaamua kuomba msamaha. Hivyo hapa askofu anasema kama mtu ametambua kosa lake na akatubu kwa Mungu, wewe mwenye dhambi kama mimi ni nani hata uhukumu? Kwa hiyo hapa anasisitiza kwamba Makonda ametubu, ametambua kosa lake, hivyo hatuna budi kumsamehe kutokana na hiyo kauli aliyoitoa juzi kati pale kwenye viwanja vya Karimjee wakati wa kumwaga Mengi, kauli ambayo ilikera watu wengi sana, kuonyesha kama ukabila fulani hivi, kuonyesha kama Wachaga wana mambo ya ubaguzi na vitu kama hivyo, hawezi wakatoa misaada. Lakini bana, ngoja nisisahau bana, huyu mchungaji Mashimo, huyu mchungaji ambaye anatafutaga sana kiki kwenye mitandao ya kijamii, amesema kwamba Mheshimiwa Makonda pole sana. Leo kwa mara ya kwanza Askofu Shoo ametumia madhabahu ya Mungu kumdhalilisha Makonda. Kwa nini amemdhalilisha Makonda? Kauli ya Mheshimiwa Baba Kigan, haikuwa na ubaguzi wowote wa kabila, bali kauli yake ilikuwa na changamoto kwa makabila ya Kichaga kwenye ukwasi kuijenga na utajiri kuwekeza kwa umasikini kama ilivyo alivyofanya Mzee Mengi kwenye utajiri wake, kwani hakujitenga na umasikini. Naomba wachambuzi wa lugha mseme ukweli, ubaguzi wa makabila upo wapi hapa? Yeye kwa upande wake Mashimo ameona RC Makonda amefanya kitu, ameongea tu kawaida. Hakuna kosa lolote alilolifanya, ila na yeye ameona kama huyu Askofu Fredrick Shoo kafanya kama kumdhalilisha hivi, ametumia madhabahu ya Mungu kumdhalilisha Makonda. Jamani, mambo mengi muda mchache. Hayo ni maneno ya mchungaji Mashimo, Daudi Mashimo. Nini wewe mtazamo wako kuhusiana na hii habari? Unahisi ni kitu gani hapo kinachoendelea? Unahisi RC Makonda kafanya kosa kweli au ni vipi? Basi drop comment yako, lakini vile vile na like yako usisahau hapo. Kama huja subscribe fanya hivyo sasa. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.